Benchika najua kazi yangu nitaifanya na kazi yangu mtaiona. Kwa hiyo nyinyi mashabiki tulieni, mimi ndio Benchika hapa, benchi la magoli, benchi la ufundi, benchi swila, mabenchi yote unajua wewe katika viwanja, yeye anafahamu kila kitu. Yeah, ipo hivyo.
Kila kocha anayekuja Simba anaonekana kumweka benchi Chama ama kutomhitaji moja kwa moja kwenye kikosi. Benchika michezo miwili ambayo anaanza na Willy Essomba Onana, Chama anakaa nje.
Yeah.
Hatujasikia zile kelele zenu. Kocha, kwa nini mweke nje Chama? Au kwa sababu mjapoteza au mmeridhika?
Tunahitaji kwamba kocha huyu Benchika aweze kupanga kikosi chake, akiangalia kikosi chake, je, anapomwanzisha Chama kuna kitu gani ambacho anakiona, au anapomwanzisha Onana kuna kitu gani ambacho anakiona. Kwa hiyo yeye kama kocha anaonekana atakiwa yeye ndio anachukua maamuzi kwamba anahitaji huyu aanze na huyu asianze. Sisi hatujapiga kelele kwa sababu tumeona tusimpe bugza, tusimpe kelele, tusije tukamvunja moyo mapema, tukaonekana sisi mashabiki tunaonekana hatuna ile shukrani. Kwa hiyo ili tuweze kumpa nafasi kubwa Benchika katika hii Simba Sports Club aweze kuiongoza vizuri, sisi tunampa nafasi kwa kipindi hiki hapa, na ikiwa leo ndio tunataka kuona sasa, na sio leo, ikiwa leo ni siku ya Kagera Sugar na Simba Sports, leo ndio kwa mara yake ya kwanza Benchika yupo katika kiwanja cha Uhuru na anataka kuifanya sasa Simba aweze kuweka katika ule ile stage ambayo kila mtu anaiona. Kwa hiyo tutampa nafasi kwa mechi hizi tatu nne mbele, tutaona je, Chama inakuwaje? Chama kitokea sabu, je, tunalizika mashabiki? Chama kianza, je, mashabiki? Tutaangalia kwamba ni kitu gani ambacho sisi mashabiki tunakitaka.
Sawa, baada ya mchezo wa leo kituo kinachofuata ni pale Benjamin Mkapa.
Yeah.
Wydad anakuja hapa. Wametimua kocha kule tayari.
Yeah.
Adil Ramzi hayuko kazini.
Ndio.
Anakuja kucheza na nyie. Inawezekana wachezaji wao wakaanza kutafuta namba kwa kocha mpya kwenye mchezo wenu.
Inafahamika.
Inawatisha kwa kiasi fulani.
Kwanza tuseme kwanza, unapomfukuza kocha na akaja kocha mwingine, kocha na yeye pia sio kwamba atafanya kazi, ila kashapewa mzigo mzito. Huyo kocha alofukuzwa na alokuja hapo Wydad Casablanca, yeye ndio atakaye alopewa madaraka yote ya Wydad kusimamia mpaka aje hapa Tanzania kwetu sisi, aje achukue pointi 3. Bado kashapewa mzigo mzito, naye pia njia ya kufukuzwa ipo. Benchika amekuja kuipambania Simba, Benchika amekuja kuipambania Simba iweze kufika pale watu wanapopahitaji, mashabiki wanapopahitaji. Kwa hiyo hapa tutachukua pointi 3. Hiyo mimi nakupa kwa vibe la Simba, kwa mashabiki wa Simba, kwa matawi ya Simba, yani viongozi watakaa, viongozi wa kamati ya roho mbaya watakaa ili tuhakikishe kwamba Simba inafika pale tunapopahitaji sisi wote, na mashabiki ambao wamenyongeka basi wasinyongeke, warudi katika hali yao. Huyu ndio Benchika na atakayefanya kazi hii.
Na kesho hamasa zinaanzia Mbagala. Unawaambia nini wale mashabiki wa Mbagala ambao walisema Ahmed akikatisha vitofali?
Akifanyaje?
Akikatisha Mbagala vitofali.
Vitofali gani?
Wanaruka naye.
Hakuna hivyo vitu. Hakuna hivyo vitu, ni maneno tu.
Na Misso Misondo jukwani kesho.
Nasema hivyo. Hayo ni maneno tu ya kusema kwamba atakapokuja sui Mohamed nani ni vitofali, ni maneno tu. Huu ni mchezo. Mchezo hautaji hasira. Wote utapigana na Mohamed, huyu msemaji wetu, inakuwaje? Sasa huo sio shabiki. Kuna timu kubwa zinafungwa. Kuna timu kubwa, hata huyo Yanga tunapomzungumzia amefungwa na EF. Alitarajia atafungwa na EF? Hakujua kwamba atafungwa na EF. Lakini ni mchezo. Kwa hiyo unapofungwa, mchezo una matokeo matatu: kufunga na kushinda, kutoa sare, alafu kushinda na kufungwa. Ndio mchezo. Sasa wewe ukiwa unahitaji kwamba Simba hii kila siku ishinde, hakuna, lazima uzidiwe kete. Vidole vyenyewe havilingani. Wewe kila siku unataka uwe mrefu. Nani kakwambia? Leo utapata riziki hii kubwa na kesho utapata, kesho utakosa. Kesho utapata riziki ya kawaida. Ndivyo hata Simba inavyokuwa. Simba sio kwamba kila siku unapocheza, tulicheza na Namungo hapa. Kuna mtu wengi walisema kwamba tunashinda. Na ile advantage ya kushinda tulikuwa nayo, lakini sumona tumetoa sare. Haya, leo huyu bwana ndio atakula goli nyingi Huyu ndio atazioga, huyu Kagera Sugar huyu ndio atazioga huyu. Akitoka hapo huko ataenda kuambia jamani, Simba sio Simba yule tunamjua. Huyu ni Simba sasa Benchika. Sio unanipata vizuri baba? Hiyo ndio nakupa. Hizo ndio siri ambazo Simba au ndo yani ndo mambo ya Simba sasa hivi ndio yanayofanyika. Yeah. Mimi nashukuru sana na wote niwashukuru waandishi wa habari.